Yo, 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 welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So this is day 3 and 4 ya kuvurugana hapa hivi. Si tuko poa. So far sijasikia any casualties. Wasee bado wanaendelea jobs. Kuna those places that jobs inaweza fanyika. Ya kuna places that kama kwa mafuta kumefungwa for now since juu ya attack za jana, so walifunga kwa mafuta. Huku kulikuwa attacked pia Saudi, and I think other couple of countries pia walipigwa base za mafuta. So hizo places in hapo karibu ndizo tu maybe zilikuwa affected kwa funga fungwa, but saizi vile kuko ni jana mchana sikusikia anywhere wakipigana wakizilipua. Usiku walilipua once, maybe kama mbili zikakuwa strike down, kukatulia. Morning sijasikia anything till now. Sahii ni kitu kama tu inaenda kufika, still hakuna any shit yote imepiga, so I hope itaendelea the same. But kama saizi nacheki Iran na wanasema Iran, Red Crescent wanasema at least 787 people killed Iran peke yake, na President Hezbollah military activities ban is final. Pia Iran, Jordan wamebana Hezbollah from doing military attacks to Israel. So pia what brought about Hezbollah kuattack Israel ni cause ule mkubwa wao mwenye alimado huko Iran, huo msee kuna vile alikuwa pia ana support hizi couple of countries hapa around, kuna hizo magroup za military ya wao support, so unapata almost couple of countries amekuwa akisupport, so pia wao wamekuwa armed vizuri na pia wamekuwa sasa wakipiga piga hapo Israel. So Hezbollah hiyo ya Jordan walipiga Israel, Israel wakaamua kurespond na kupiga Jordan. So Jordan initially iko inakuwa attacked by Israel, lakini saizi sasa inakuwa attacked. Pia jana tu nacheki embassy ya US ilipigwa huko Saudi Arabia, na ni kama wao wataanza kuadvise nini wao watoke waishie, citizens wao watoke waishie. Lakini sasa gava yetu inadu nini? Kuna msee nilikuwa nimecheki hapo TikTok akidai that gava ya Kenya wamepeana hiyo ka alert na wakapeana numbers in case of emergency na nini. So nilicheki wao wakicomplain that gava saizi inapeana hizi na wanajua watafanya anything cause wasee wamekuwa wakikapitia some of the countries na hakuna kitu yoyote wao udu. So sijui itakuwa inaendaje, wanasema watu wa register wherever huko, utume watumie text ama wa call, wata come through. I don't know how that works, nitaiangalia. So apart from that, so US wameambia watu wao wakipata chance ya kutoka watoke, juu embassy ilikuwa attacked jana ya US ya Saudi Arabia. That means hawa si wakiamua kuingia wanaweza ingia mbaya sana. Na cheki. So saizi nikicheki UAE bado kunaonyeshana kuna moshi, na cheki Al Jazeera currently naongea. So bado kamekuwa kinuka mbaya. So niko sure kama kuna place watu wako trapped wengi ni Dubai. Kwa unajua Dubai normally imekuwa tourist destination, watu wanaenda kufanya nini nini. But then na gava ya Dubai ndio hata wamekama out wakasema that watu wa extend their stays, gava itacater for the cost. Cause kama ulikuwa umeplan kurudi mtaa on first, sasa umekuwa stuck for like 2-3 days, gava wanasema watalipa overstay, hiyo overstay yako watailipa. Expenses za hoteli wamepeana actually notice, wakasema mahoteli ziziforce wase wote wote kutoka, wakubali wase wakae, gava itacater the cost. Kuna email fulani wanatuma hizo details, gava itashughulikia hizo stuff zote, of which ni poa juu wase walikuwa wamekam juu tu tunajua kuna Dubai kuna kwanga peaceful, then ika happen. So hapo hivyo wamesema watu wakae wasikuwe na worries na mse yote asirushwe nje, gava itacater for that. That is good for them. Hapo gava imefanya fiti sana ya Dubai. So huku hivi pia ajikosho pia kuna ma tourist wako trapped, lakini sasa sijui kama wao watafanya the same, waamue kuwacateria cost ya kukaa, cause airline ikicheki kama Qatar Airways walisema wana refund ama watapeana dates watu wa reschedule their flights. So still wao wamefunga, so still wanasema msijali, do yenyu itakuwa iko safe, au wanajua definitely watarudisha. So by the way, kuna mahali nimeona that Dubai walikuwa wanataka kuanzisha flights kutoka leo usiku, but mimi mwenyewe hata nikakuwa hiyo flight nafaa kwenda leo usiku, siwezi ipanda. Naenda wapi kukua hivyo? What if waamue kushoot down hiyo plane na missile? So unajua ni plane, hata tupige na drone ama na missile. The important thing vile naonanga kwa movie ni to hit engine ama to hit pale mbele, inakuja chini.
Sasa imagine mbook flight ati mnataka kuenda home, but waamue kuonesha how serious they are na flight yenyu, itakuwa ni tricky sana. So I think it's not a good thing for wao kusema that wa resume flights saa hizi. I think wanafaa watulie, waongee, ama kwanza wajue ni aje kaa ni kanuke kwanza, kanuke vizuri hapo, wakidecide kamenuka, sasa tuongee, tumeongea, tumedecide, haya ni sawa, flights zirudi. Juu ni tricky. Yes, kutakuwa endelea kuwa hard, kutakuwa hard cause food itaanza kuwa shida, mafuta itaanza kupanda bei countries zingine. Yes, itakuwa hard, lakini sasa instead ya niende nini na flight kama niko worried, si better hata hiyo nini kae tu hivyo, niseme mi siendi, si gava inashughulikia mahoteli kuna nini, acheni nikae na kaakaa. Kushatulia kabisa, nimeona flights kadhaa juu anasema flights zitaanza kutoka polepole tu, si once flights mingi zitaanza kutoka tu, moja inatoka alafu ingine maybe inatoka, wakisikia wamevuka hiyo place, wameenda to a safer place, ile place wana fly sahii iko safer, ndio wana release ingine. But mi sitaki ku test, unaona, wacha tu nikae hapa ground, niko sure hapa ground niko 80% naweza kosa kuangukiwa, lakini 20% niko 10 10 10, lakini hii ya juu niko 50-50. Probability ya kushutiwa down is very high, bado wana shoot missiles randomly tu, so mnaweza enda side ya Kuwait igongo, muende side ya wapi igongo, so it's better kukaa tu hivi. But so anyway, hapa ndani si tuko fiti, tumetulia, watu wana restock food hapa na pale, and inshallah hii stuff itaisha soon. But hii kitu ikiisha, nilikuwa naona cost yenye US wanatumia hapa Al Jazeera wakisema, mama yangu, hii kitu ni expensive. Hizo drones ni expensive. Zile jet zilianguka Kuwait tatu zilikuwa shot down mistaken, liko Kuwait tatu, moja sijui na cost $90 million. Sasa zimeanguka tatu, ni do ngapi? Hesabu missiles zinatumika, hesabu zile drones zinatumika, na ujue sasa Iran na wao wanazirusha kuzirusha, wao hata wajali cost, wao ni kurusha kurusha kurusha. US zile vitu wameleta definitely hazitatosha, either ikiwa wanatengeneza zingine ama wako na stock ya zingine, na hiyo ni do. Hii do yote ni wasee, inalipwa na tax za wasee. Iran wao wamekuwa wakijipin juu wanaonesha na mavideo hata ziko underground, wanaonesha na drones zimepangwa laini kwa underground, wanaonesha na ma missiles wakizitoa ndani ya milima. So wao seems wamekuwa wakingoja, wamekuwa tu wakidevelop hizi vitu with time, unaona wanatengeneza ni kama kuna zile za kitambo, so hizo ndizo walianza nazo. So saizi wanasema bado hatujaanza vita, hizo tuko tunatoa stock ya kitambo, saizi tunataka sasa kurusha vitu za maana, cheki. So tutakuwa tuna vile inaenda hapa ni day 2 of the Gulf crisis. So utakuwa tuna update hapa mdogo mdogo. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment, finya notification button pia, tell a friend to tell a friend. Usikose kusubscribe, subscribe right now. Yeah, na hii equipment inanibamba sana kutumia hivi. Sasa hii hapa by now inafaa kuisha zima. I had only 8 minutes. There is a couple of videos pia zilikuwa hapo, so na expect ikuwa ishazima, but if ijazima hii ni naendelea tu ya kuwaste hiyo time ndio nipate, juu sitaki kuanza kuongea sana alafu nipate ishazima, bado haijazima. So hapa sisi tuko fiti and tunachil tuone vile kutakuwa kunaenda. Inshallah, inshallah all will be well. Flights zitarudi, wase wenye walikuwa ndio mtaa wataishia mtaa na tutaona vile kutaenda. So this is day 3 and 4 of the Middle East crisis. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.